اللهم أنت ربي وخالقي ورازقي وولي، وإليك مأواي ومرجعي، وإذا دعوت.
واذكروا نعمة الله عليكم إذ كنتم أعداء فألف بين قلوبكم وأصبحتم بنعمته إخوانا. عباد الله, baada ya kuipa nafsi yangu wasia, hapana budi nanyi nikuhusieni katika jambo zima la kumcha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ummati Muhammad sallallahu alayhi wasallam, si jengine bali anaohimiza katika jambo zima kushikamana na kamba yake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kamba hiyo sio chengine bali ni dini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Laiti kama sio dini, basi tungekuwa pamoja, ungekuwa umma sawasawa na wanyama tu wanakula na kunywa bila kufanya ibada yoyote wala kumjua Allah Subhanahu wa Ta'ala kitu gani anachokihitaji kwao. Lakini mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, baada ya kuwaumba viumbe wake, akawaletea mitume. Mitume hiyo akaipa na vitabu ili iwe mwongozo kwa umma wao, na sisi akaja Muhammad ibn Abdullah. Muhammad ibn Abdullah sallallahu alayhi wasallam akaja na kitabu cha Qur'an, kitabu ambacho ndani yake unapatikana uongofu, kitabu ambacho ndiyo katiba ya Muislamu, ndiyo maisha ya Muislamu hapa mbele tulipo na kesho maisha yetu akhira. Inatakiwa kila mmoja wetu awe ni mzingativu katika maneno ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, awe na hamu ya kuwasoma maneno hayo kama alivyokuwa na hamu ya kuweza kuwafanyia kazi maneno hayo, kwa sababu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atamhutubia kila mwanadamu kwa kile ambacho alichomwamrisha. Ikiwa amekifanya basi aelewe ataingia katika dhima ya Allah Subhanahu wa Ta'ala ya kupewa mambo mazuri, na kama ameyakhalifu mambo hayo basi aelewe Mwenyezi Mungu atamtesa mtu huyo, kwa sababu inna batsha rabbika la shadid, kutesa kwa Mola wako ni kukali mno. Ibadallah, tuelewe kwamba tuko ndani ya nyumba tukufu na wakati mtukufu, kwa sababu ummati Muhammad umejaliwa katika siku saba kujaliwa siku moja ya Juma kwamba ndiyo siku ya Eid ya Waislamu, na ndipo nakutia siku ya kabla ya Juma Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa anaikaribisha kwa kufunga. Akaulizwa Rasulullah, kwa nini unafunga ya Rasulullah siku ya Khamis? Akasema, ninafunga kwa sababu siku ya Alhamis ndiyo siku ambayo zinapelekwa amali za waja ndani ya wiki nzima ambazo amezifanya. Amali hizo zinapelekwa mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, lazima ziwe na certificate iliyokuwa nzuri, zipambiwe salatu ala alhabib. Ndipo tayari Mtume sallallahu alaihi wasallam ametuhusia akatutaka usiku wa Juma tuzidishe kumsalia Muhammad. Kwa nini? Kwa sababu tu elewa kwamba dua yako mwenyewe haitokubaliwa kama haina salatu ala alhabib. Sala yako haitokubaliwa kama haina salatu ala alhabib. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akaujalia ummati Muhammad kuipa siku ya Juma, siku ambayo kwao ni adhim, wakazawadiwa wakati na saa na dakika kwamba atakayenyanyua mkono wake kumwelekea Allah Subhanahu wa Ta'ala hautorejeshwa maombi yake. Kwa nini? Kwa sababu kuna wakati mtukufu katika siku ya Juma. Na sisi katika kitongoji chetu hichi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tayari neema kama hii ameileta. Kwa inahitaji neema kama hii, watu washikamane, watu wapendane, wawe katika njia ya Mwenyezi Mungu, ibadallahi ikhwana, waja Mwenyezi Mungu hali ya kwamba ni ndugu, kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam anatuambia kwamba mfano wa ummi katika kupendana kwao na kuoneana huruma kwao ni sawasawa na kiwiliwili kimoja. Kinapouma kiungo kimoja tu, basi mwili mzima unabakia usiku kukesha. Kwa sababu gani? Kwa sababu mguu unauadisha mkono unauma, tadaa lahu bisahri walhumma, mwili wake unakesha kwa sababu ya nini? Kwa sababu ya machungu ya kiungo chezake. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametuamrisha kwamba Waislamu tushikamane, na mshikamano wetu si katika siasa, mshikamano wetu bihablillahi jamia, katika kamba Mwenyezi Mungu tushikamane kwa umoja, tuwe wamoja, ndipo neema hii itaendelea. Mtume sallallahu alaihi wasallam anatuambia umoja ni nguvu na mtengano ni adhabu. Tunapokuwa wamoja Basi sisi chochote kile ambacho tunachokitaka kitapelekwa. Leo tushangae katika kitongoji kama hichi kupata nyumba kama hii ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, si chengine bali kwa umoja wetu, mashirikiano yetu, ndipo tayari Mwenyezi Mungu akatuzawadia kutupa neema kama hii. Wa ala niyatikum turzaqun, ndani ya nia zenu ndio Mwenyezi Mungu anasema mutapewa kile ambacho mkitakacho. Mwenyezi Mungu atuzawadie kutuonesha haki tuifuate, na atuoneshe batili tuiache, atuingize katika grupu na kundi la ummati Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Wallahu tabaraka wa ta'ala yaqul wa biqawlihi yahtadi almuhtaduna jalla jalaluhu wa ta'ala fi ula fa idha quri'a alquran fastami'u lahu wa ansitu la'allakum turhamun wa idha qara'ta alquran fasta'idh billahi minash shaitani rrajim. A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Wal 'asri innal insana lafi khusr illa alladhina amanu wa 'amilus salihati wa tawasaw bil haqqi wa tawasaw bis sabr. Barakallahu li wa lakum. Allah. Tukirejea tena katika maudhui yetu ya kumcha Allah Subhanahu wa Ta'ala, hapana budi kwanza kuwafanyia kazi yale yote ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala ameyaleta kwa ummati Muhammad sallallahu alayhi wasallam, nayo si mengine bali kushikamana na kitabu cha Allah. Tunaposhikamana na kitabu cha Allah Subhanahu wa Ta'ala, basi tuelewe kwamba matatizo yote yatatutoka. Kama mwenye shida, basi shida hiyo itaondoka. Kama mwenye jambo lote ambalo anahitaji kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwa kushikamana na kitabu chake, ikawa kila wakati unamkumbuka Allah Subhanahu wa Ta'ala, basi Allah na yeye atakuwa ni rafiki yako. Elewa kwamba unapomfanya rafiki Allah Subhanahu wa Ta'ala, si kwa kuwa na haja atakupokea vizuri, lakini ukimfanya Allah Subhanahu wa Ta'ala ni adui kwako, humjui isipokuwa kwa shida zako, elewa Allah Subhanahu wa Ta'ala na yeye atakuweka mbali kabisa, kwa sababu Mwenyezi Mungu anapenda sana kuwaona waja wake wanamuomba kila wakati. Kwa hiyo kila wakati unapokuwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala ukajidhalilisha mbele yake, ukajua kwamba wewe ni mja, ni mwenye haja kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, basi Mwenyezi Mungu na yeye atakuwa ndiye mwenye haja na wewe. Maana yake unapomuomba anakubali. Lakini tutuelewe ndugu wangu Waislamu, hakuna kitu ambacho kitakupeleka mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala kama kuwa na husnu dhanni mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kila mmoja ajue kwamba Mwenyezi Mungu atamlipa yale ambayo aliyomwandalia, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika maandalizi yake yameandaa katika ardhi yetu hii mambo mawili, imma shakira wa imma kafura. Imma Mwenyezi Mungu atakuingiza katika kundi la wacha Mungu wale ambao wanamshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala, ima Mwenyezi Mungu atakuingiza katika kundi la wale ambao wanamkufuru Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tumuombeni Mwenyezi Mungu sote atuingize katika wale ambao wenye shukurani mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu 'alayhi wa sallimu taslima.
اللهم صل وسلم على سيدنا.